Sijui mbona black people hawasalimii their fellow black people, especially kwa barabara. Ukipatana na mtu kwa Bahnhof ametulia, anakuangalia tu na macho, but ni kama anataka kusalimia, ni kama hataki kusalimia. Kwanza especially kama ni Kenyans ama ni Nigerians ama ni wani. But Nigerians are very they are very loud. How? They will shout, "How are you, my brother?" Nigerians wawafichi. But the other people from different countries, au ni kama kuna kashida fulani, ni kama ni self esteem ama they've been ignored sana mpaka wataki kusalimia watu ama nini. But anyway, maisha Germany ni hivyo. So huku Germany mambo ni mengi, niliwaambia huku stories za huku huwezi maliza. Yeah. Nakumbuka nikiwa Kenya, tulikuwa around 28 people per shift, alafu boss wawili. So in the whole shift tulikuwa 14 14 wa asubuhi na jioni. In the whole two shifts only one person was smoking. As in, ni mtu mmoja tu ndio alikuwa anavuta sigara. Hao wengine wote tulikuwa ile hata akienda kuvuta sigara ile mnaogopa ogopa asiwapulizie moshi. But huku unapata the whole shift inavuta sigara, ni wewe tu huvuti sigara. Wazungu ni kama watu wakifika 14 years tu hivi pap, wanaanza kuvuta sigara, wanaanza kuvuta shisha. Juzi kuna demu mdogo amenisimamisha kwa barabara. I think she was like 16 17 up. Kaniambia, "Please, nimetoka shule, nataka kununua vape, sijui kama ni vape ama nini. So niko under age but nataka uingie hapo ndani, nitakupatia do, alafu nikwambie ile flavor nataka, then unibaie." Nikamwangalia hivi nikaona, ah, anyway hakuna haja. Siwezi kataa kumbaia nani ashaniomba. So nikaingia ndani nikambaia hiyo. Hiyo sijui kama ni vape ama nini ya kusmoke. Nikampatia. So unapata huku people are smoking everything. Mpaka bangi huku iko legalized but some grams. Ukivuka hapo unaweza shikwa na polisi juu hawapendi bangi mingi. So unaelewa. Hawapendi ati ukuwe na grams mingi, but like 100 grams, 50 grams inakubaliwa. You can smoke anyway unataka. Kama job yetu kuna jamaa wawili huvutanga bangi kila siku ndio wapate nguvu za kufanya job. Unapatanga watu hata wakulangi. Sisi tukienda break tumekula mandazi, nini, chai, coffee, yogurt, ndizi. Wao tu ni kamkate, akimaliza anakimbia kuvuta bangi yake. Anavuta bangi yake mos mos. Akimaliza anarudi. Akirudi anafanya kazi kama punda. Anainua vitu. Ni kama life yake ina depend on it. So huku bangi inaruhusiwa. Hata kuna ile utangaji, ile ya government, ile proposal. Wasee wa nini wa ni kama MPs wa huku wametoa hiyo ni agenda kwa parliament. Bangi ikuwe legalized, unaweza vuta, unaweza panda, unaweza fanya anything unataka. So very soon utaona wasee wakinini wakivuta bangi anyhow. Venye huvuta fegi juu huko hakunanga smoking zone kama Kenya. In Kenya kuna ile smoking zone, ile mmewekewa place mnaweza vuta. Huku wanavuta everywhere, kwa Bahnhof, kwa barabara, kwa nini train station, on the road, apart from the bus na train ndio hawavuti, but anywhere you can smoke. Hata huku chini unaweza kuja huku uvute vile unataka, hutasumbuliwa na mtu yeyote. But in Kenya kuna mahali huwezi vuta sigara. Inafaa watu nini, hata hiyo rule ile huwezi vuta sigara hapa na hapa. Venye bangi imewekewa rule, hata sigara watuwekee rule man. Tunakufa. Unakaa na mtu huko naitwaje, kwa place ya pause. Pause ni kama break. Unakaa hapo na mtu anakupulizia moshi, unapuliziwa moshi kutoka hapo unanuka smoker. So inafuata hiyo nini rule ya sigara watu waekewe, as in kuna kuwa na smoking zone, usmoke mbele ya watu, mbele ya watoto.
Juku mpaka watu wana smoke. Ni kama rule yao. Smoke vile unataka. Hata pombe unapata tutoi tudogo kwa barabara tumelewa. Na mzazi hawezi wauliza anything ati oh nini na nini. Juu gava pia ina control but haiwezani na wao juu saizi ni ngori. So hiyo nini ya bangi ikitoka, watu watakuanga tu nini maji 24/7. Unalewa, unavuta sigara yako, unavuta bangi yako, yani hii ndio maisha Ulaya. So acha niingize hapa Rewe niwaonyeshe kiasi vile kunakaa, alafu nitoke huku nishawaonyesha. So huku ukiwa na chupa zenye ushanunua na waambianga zile za kurent, unakuja unaweka hapo, unapata receipt and then unakuja hivi. Hii place nimechukua video sana mpaka hata mshaijua hamwezi potea huku. Kuna wasee wengi sana wanaowatch video zangu wananiambia huku hatuwezi potea. So hii place ya sushi, ukitaka fish yenye haijaiva ni hapo. Acha niwatembeze leo, hakuna music. At least. Oh, kuna music bado. I hate the music because copyright claim. Kwanza ni Nelly, huyu anakupatanga mbio mbio. Unaweka tu vlog hivi kiasi, unapata ushapigwa hiyo claim. Nataka kununua hizi huitwangaje? Tropical. Tropical ni hizi za zinakaa kama za Kenya but hizi ni za huko. Ndio mahali hapo. Ndio hizi. Hizi niliwaambia hizi ndio tropical za huko. Unaona zinakaa? Ziko na eucalyptus na menthol. Sasa ukiwa job unajienjoy tu. Alafu unataka wine. Sio kama iko ama haiko. Ile yenye napenda inaitwa glue wine, glue wine, glue wine, glue wine. Ndio hii ama hata sio hiyo. I think haiko huko. Kuna mahali iko hapa. Hii Rewe nayo ni kubwa. Niwaambie inaitwa Rewe but inaandikwa hivi. But ni Rewe. Alafu hii si bio, ni bio. Deutsch ni language nyingine ngumu. Huku ndo tunatesekea. Majina ni ngumu. Kwenda kutisha kitu ya bio unaambiwa ni bio. Alafu huku ni makeki nini, kutoka makeki ni huku, mikate. Huku sasa ngoja uone. Ndio hizi huku. Huku ni mikate. Alafu hii ndio inaitwa Nutella. Hii kitu iko very famous in Europe. Nutella. Very famous. Si kama ndio hiyo wine nataka, sio hiyo. Kuna wine natafuta but sioni, sijui iko wapi. So guys, thanks for watching. Wacha nishughulikie kitu hapa and then I'll see you on the next one. Make sure subscribe, mme like, mme comment, and I'll see you on the next one.